Mabagwitu Jehova Nisi, Jehova Shama. Baba, huu mwaka usiishe baba, mpaka na mimi ni drive. Na mimi ni drive baba. Yawe, huu mwaka usiishe na mimi niendeshe kagari. Na mimi ni drive baba. Orobosika sasa sika saka bororo susupise. Baba, huu mwaka usiishe na mimi ni drive. Hata kama nitawa drive watu kidaisy, ila na mimi ni drive. Hata kama nita drive tumbo litaniendesha, ila baba, huu mwaka usiishe na mimi ni drive. Niendeshe. Baba, na mimi nataka huu mwaka usiishe ni drive, ni drive baba, ni drive niendeshe huu mwaka, ni drive.
Oh yes, oh yes. Dear God, I want to thank you for the thing.
Ha.
Nini tena?
Ha.
Mama, nini?
Unaomba Kiingereza?
Ndio, sasa si kila mtu anavyoamua yeye kuomba.
Hii, baba kwetu. Hivi babako unafikiri hajasoma?
Najua amesoma.
Si unamsikia Kiingereza, si unasikia anaongeaga vizuri?
Ndio.
Lakini kwa nini kwenye kuomba anaombaga mpaka Kinyakyusa? Anaombaga Kiswahili kinaisha mpaka anaomba Kinyakyusa.
Mi sijui yeye, labda ndio alivyoamua.
Baba, unaleta ustadi kwenye maombi?
Hapana, mi ni kuomba tu kawaida.
Ah, mabagu haja kukuta. Wewe haja kukuta. Unaomba Kiingereza? Hayo sio matatizo baba. Hayo sio matatizo. Yaani matatizo yenyewe matatizo ukayaombea Kiingereza. Unaleta ustaa kwenye maombi. Baba kwitu akija kukuta we baba, akija kuramba. Nakwambia utaomba hadi kimang'ati, ngoja kikurambe. Utakuwa unasema hapa ngoja kikurambe. Sasa unaleta ustaa kwenye maombi, unaomba Kiingereza. Haja kukuta baba. Unatatua matatizo kizungu.
Ah, hamna.
Kiingereza unatatua matatizo kizungu. Ha, mabagu ila Beyonce.
Mama, mi sio Beyonce.
Ah, utajua mwenyewe. Baba kwetu.
Mama, mi naacha shule.
Sema. Unamwachia nani?
Namwachia nani nini tena?
Yaani hiyo shule unayoacha unamwachia nani? Tujue, mwenyekiti, afisa mtendaji au balozi?
Najiachia mwenyewe, kwanza elimu sio muhimu.
Ni kweli baba, sikupingi, elimu sio muhimu, lakini lazima uwe nayo ndio ili ujue elimu sio muhimu. Kwa hiyo saizi usiongee habari za elimu sio muhimu. Lazima usome, uwe na elimu kwanza ndio ujue elimu sio muhimu. Si ndivyo?
Ah, kila siku nauliza mlima Kilimanjaro uko wapi?
Uwe mlima Kilimanjaro ndo tuliotufundisha sisi mpaka hapa unapotuona saizi. Tuliambiwa sijui kilimo cha samaki kipo wapi, ndo tulivyojifunza hivyo hivyo na sisi. Hamna kilichobadilika. Kwa hiyo elimu sio muhimu, ni kweli, sikupingi, lakini lazima uwe nayo. Kwa hiyo utake usitake utaenda kusoma. Wewe unaweza kukaa na litoto lipumbavu.
Hapana, siwezi.
Kwa mfano ukiwa na litoto lipumbavu nalifanya nini?
Nalizaba vibao.
Nalizaba vibao. Kwa hiyo unataka wewe nikuzabe vibao na nikufukuze hapa kwangu.
Hapana. Hapana mama.
Ah, nenda shuleni.
Sawa, naenda.
Nikifumba macho nikifumbua nikutage umeshafungua kitabu kwa shuleni. 1, 2, 3. Masomo kwanza. Kwa hiyo ulimfulia nguo ukampikia kabisa vizuri na chakula chake pendwa, favorite food. Ukamsindikiza mpaka kazini, ukamwekea maji ya kuoga mpaka bafuni, mabagwetu. Ukamnunulia na kasuruali kake pendwa. Anavolala ukaona muimbia na tunyimbo twa Celine Dion. Kweli kabisa baba. Ukasafisha nyumba vizuri, ikang'aa vizuri mama. Ikawaka mpaka akawa anakuachia funguo ya kuendea pale nyumbani, mpaka majirani wakakujua wewe ndo mama la mama King Kong mwenyewe. Mabagwitu the Undertaker in the house. Lakini akakuacha akaenda kumuoa Amina. Baba kutu. Aya, sasa karibu duniani. Maana mwenzetu tulikuwa upo duniani. Sasa karibu duniani. Duniani hivyo ndo tunavyoishi. Sasa karibu duniani. Welcome to the world. Kimekulamba. Si tupo. Ha, mabagu itu. Tunaitana tu vizuri my love kwenye message, tunaitana vizuri safi kabisa. Sasa leo tulikaa pale mbele za watu nikamwita my love. Kaniambia jiheshimu. Mabagu itu, huoni aibu? Huoni aibu? Uko busy unamtumia mme wa mtu eti baby tutaonana wapi? Unamtumia message mme wa mtu. Mme wa mwenzio unamtumia message eti baby tutaonana wapi? Mabagu tukitakuramba. Huu mwaka kitakuramba. Yaani umejifunza mpaka nyimbo za Kikongo, umejifunza mpaka rumba. Unawajua mpaka wasanii wa Kikongo kwa sababu ya mubaba wa watu. Mubaba wa watu anasomesha wewe. Ila kitakuramba. Nipo hapa. Kitakuramba.
Umeshikilia mbaba wa watu, unamwimbia mpaka nyimbo za Fally Ipupa. Bakanja kamatangwa. Tupo hapa. Si ngoja, tupo hapa. Kitakuramba. Yaani mdada uko na miaka 30, uko na miaka 30. Mkaka amekutumia nauli, unamuuliza na ya kurudia. Amekutumia nauli ya kujia, unamuuliza ya kurudia. Unataka kurudi wapi? Unataka kurudi wapi? Dada, kaa huko olewa. Hiyo ndio chance. Wewe ni legend of the sea hapo ulipo. Kaa huko olewa. Unataka kurudi wapi? Hiyo nauli ya kurudia watauliza hao watoto wako na miaka 24, 22, hapo katikati 20 mpaka 25. Wewe dadangu uko na miaka 30, sema nashukuru Mungu wametuma hata hii ya kuendea. Kaa huko kaanzishe maisha. You are American Ninja now. Unataka kurudi, urudi wapi? Unataka kurudi, urudi wapi my sister? Wewe olewa tayari hapo. Yaani mtu akikutumia nauli hiyo ni ticket tayari. Mwambie baby nakuja, andaaga na masufuria ya kupikia. Unasema ya kurudia, urudi wapi? Unataka kurudi wapi? Hiyo ndio imetoka, hiyo ndio ndoa. Akikutumia nauli ya kuendea tayari umeshaenda mazima. Hiyo inaitwa no going back. No retreat, no surrender. Olewa. Miaka 30 unauliza ya kurudi, urudi kwa nani? Ukafie away. Ah, mabagu tu. Kwa hiyo walikukataa sababu ni mweusi.
What are you trying to say?
Na wewe ukaona uende kujichubua badala ya kutafuta hela.
Pull up, pull up.
Haya sasa. Saizi wamekukataa kwa sababu umejichubua. Mabagu tukimekuramba. Shwa. Si tupo. We Mwaso.
Naam.
Chukua peni, chukua na karatasi pale pale na nili. Ndipo kwenye kabati pale uniandikie barua ya kuomba kazi ya Kiingereza. Niipeleke bandarini.
Unasemaje mama?
Nasema chukua peni hii, chukua na karatasi pale uniandikie barua ya kuomba kazi, nataka niombe kazi bandarini. Ila sasa barua nataka ya Kiingereza, wanataka ya Kiingereza, Kiingereza si unanijua? Ndio maana niliwasomesha nyie.
Sasa mama, mbona mimi Kiingereza sijui?
Unasema?
Mimi Kiingereza sijui mama, mimi sijui.
Hebu sijakusikia vizuri. Unasemaje baba?
Kiingereza sijui mimi, labda maji.
Hujui Kiingereza?
Ndiyo sijui.
Baba, nakusomesha shule gani nakusomesha wewe?
Shule ya private.
Shule ya private. Sio tu private baba, ni shule ya hela nyingi. Ada kwa mwaka tunalipa shilingi ngapi?
Milioni 7.
Milioni 7 baba. Milioni 7. Uniambie hujui Kiingereza? Nakusomesha private. Unakula vizuri, unakunywa maziwa, unakunywa chai vizuri, unashiba, unalala, una relax, unakuja hapa umenenepa, umekuwa hapa na mweupe. Unaniambia hujui Kiingereza? Hey, baba utajua leo. Hey, utajua.
Mama, ngoja nikuelekeze. Sasa sio hivyo.
Hapana baba, hapana, siwezi. Milioni 7 sio hela ndogo. Ningepata eka 100 za shamba mimi Tukuyu hiyo milioni 7. Ningeenda kukodi zangu eka 100 za shamba nilimage tukule Tukuyu mimi nilimage na nilimage migomba au nilimage mipunga mimi michele. Hujui Kiingereza? Nimekusomesha private, hujui Kiingereza milioni 7. We, he, he. Lili mbona utaelewa baba? Ha, leo kimekulamba mwanangu. Leo kimekulamba. Leo naua baba. Leo kimekulamba. Leo nitapiga vibaya mno. Hujui Kiingereza? Fanya mpango kufika jioni uwe umejua Kiingereza na barua iwe imeandikwa hapa ndani. Nitoe milioni 7 uniambie hapa hujui Kiingereza? Nasomesha gogo. Mimi na we. Leo kimekuramba. Leo kimekuramba. Potea hapa. Ukirudi baadaye uwe umejua Kiingereza sana fasaha. Mabagu, tukupata mume sio shida. Niwaambie tu vijana wa saizi. Kupata mume sio shida. Yaani wewe jifanye tu upendi hela. Jifanye upendi hela. Kesho mapema tunawahi kwenye harusi yako. Tunashona zetu saa tini na batiki, tunawahi kiti cha mbele kabisa kwenye harusi yako. Yaani tunakula wali mchana kweupe. Jifanye tu upendi hela. Chakula chako jidai, mimi napenda mabumunda ya kikiinga, ile mikate migumu migumu ya ngano, ugali na maharage. Mabagu, kesho asubuhi unaolewa. Nimewapa kasidi yako, msiseme sijawaambia. Kesho mapema unaolewa. Mnahangaika kukesha kwenye maombi kwa Mwamposa. Jifanyeni tu mpendi hela, ndio uchawi ulipo hapo. Mapema.
Kwenye harusi yenu pale ukumbini, kwenye sherehe yenu, kwenye wale wageni waalikwa mliowaalika wale. Pale lazima kuna mmoja ametembea na bibi harusi na kuna mmoja ametembea na bwana harusi pale chini.
Kwenye wale wageni waalikwa.
Agwitu, wewe si ndio umetoka uani kule?
Ndio.
Sasa baba, ule mzigo uliouacha pale chooni baba, nikufungie unaenda nao au utakula hapa hapa?
Mama nilisahau bahati mbaya da.
Hakuna cha bahati mbaya baba, mabagutu. Mtoto mdogo hivyo mwe mabagutu. Mtoto mdogo limzigo liko vwi.
Nasafisha mama.
Limzigo likubwa. Unakula hapa unafukia mivyakula, unafukia mivyakula ili ukatuzibie wenzio choo kule.
Sio makusudi mama.
Mabagutu umeshitua majirani, umeshitua majirani mabagutu. Se. Se. Kwa nini unajisaidia usafishi?
Bahati mbaya tu mama, nilijisahau yani kidogo tu.
Shetani, shetani. Shetani mabagutu, shetani pepo. Toka nenda katoa mzigo lako kule kabla sijavurugika sasa hivi. Mtoto mdogo. Linapitia wapi kwanza lile lote lile?
Mama.
Sina hamna watoto wa siku hizi.
Mama lakini
Toka, toka kasafisha. Wewe.
Naam.
Ni ng'ombe gani amepikia ugali kwenye rice cooker? Ng'ombe gani amepikia ugali kwenye rice cooker?
Ni baba ndo amepikia mule.
Eh?
Baba ndo alikuwa anapikia.
Sasa sikiliza. Sasa kwa nini nimekuja muda wote nafoka hapa usiniambie?
Umefika hapa umeanza kufoka, hujauliza chochote. Sasa mimi ningekuelekezaje hapa mama?
Baba kwetu. Amenisikia?
Ndio kakusikia vizuri tu.
Hey.
Alafu amesema umpe majani.
Amesema?
Amesema uende ukampe majani, si umesema wewe yeye ni ng'ombe, nenda ukampe majani.
Aha, sasa hapa ulete na mitihani yako sasa.
Sasa mama mitihani inahusikaje hapa?
Tuje tuangalie venyewe ulifaulu.
Sasa mama hapo mbona unachoma bana.
Wewe si unashashia mimi, unashashia mimi kuna nini? Kuongea ujinga, unashashia mimi nikatukanwe kule.
Mimi sijashashia.
Ulete mitihani yako baba.
Mama unachoma bana.
Baba yako amesema angalie, si ndivyo?
Hajasema.
Kuiona mitihani yako ulete. Baba kwetu baba.
Naam.
We ni punda.
Hapana.
We ni ng'ombe.
Hapana.
We ni nguruwe.
Hapana, sio nguruwe.
Sasa baba, kwa nini uogi? Kwa nini uogi?
Naoga, naoga.
Kwa nini uogi? Kwa nini unakuwa chafu chafu? Mwanaume mzima mpaka saa hizi saa ngapi sijui wiki ya pili inaenda hujaoga. Unanitafutia nini? Kwa nini uogi?
Naoga mama, naoga.
Utaoga saa ngapi?
Ndaoga baadaye kidogo.
Sasa unapenda kuoga vya usiku, si ndio? Unapenda kuoga vya usiku. Uogage usiku. Sisi tumelala, wewe unaenda kuoga kama mshirikina, unaanza kusumbua majirani na mimaji yako washitukage. Wazani ni waizi. Wewe ndio kaoge, si ndio?
Hapana.
Kwa nini unakuwa ni chafu chafu? Shenzi mkubwa. Alafu na kule nje ndio maana ufagii humu ndani usafishi, manguo yako hujafua kutoka wiki iliyopita sijui machafu yote. Unarudia rudia viboksa mpaka vimeweka kipome katikati. Mshenzi mkubwa wewe. Kunguni, mende, chawa ndo ndugu zako wewe. Na kuambia utaenda kuoga tena kachukue maji ya kwenye friji ndio uoge.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Uoge maji ya kwenye friji ya baridi ili unyooke. Nganga siungu mkubwa wewe. Litoto linakuwa ni chafu chafu hivyo. Shenzi kabisa mlima Kilimanjaro wewe. Toka kaoge, afu na humu ndani usafishe. Nikirudi nikute pameng'aa, ole wako. Ole wako. Nikute pachafu na wewe nikukute hujaoga. Na kupeleka mbinguni bila nauli. Muone mlima Kilimanjaro wewe. Toka.
Yaani au wadada wa mjini unaowaona wadada wa mjini wakali wakali wazuri wanapiga picha kwenye mahoteli makali na hawana kazi. Kila mdada wa mjini unayemuona ana mubaba wake anayemweka mjini ambaye kwenye simu yake hajamsave wala nini, ila namba ameikariri vizuri, hajaishika kichwani, ila ameikariri kwamba ikiita tu kwenye simu pale akiiona najua tu huyu ni mubaba. Kila mdada wa mjini unayemuona huko ana mubaba wake special ambaye anamuweka mjini.
Yeah, boy.
Continue.
Najua ulikuwa hujui wala hutafundishwa shuleni, ndo nakwambia. Kila mdada wa mjini unayemjua wewe.
Mababa kwetu. Hivi humu ndani mkubwa ni nani?
Wewe na baba.
Ni sawa mimi nikiamka asubuhi kufanya usafi?
Sio sawa.
Sio sawa. Kwa hiyo kumbe nikikuzaba likofi fulani na John Cena ni sawa.
Hapana, sio sawa.
Kwa nini sio sawa?
Inakuwa tu sio sawa.
Kwa nini sio sawa? Kama asubuhi naamka mimi najimu na kuja nafanya usafi, nyie watoto mtu mzima mimi mwenye ndevu juu na chini, nyie watoto wadogo videvu vyeupe kama yai mmelala.
Ulikuwa tu ni uchovu mama, kwa hiyo nikalala nikawa namalizia usingizi.
Ulikuwa unamalizia usingizi manake mimi usingizi wangu hautakiwi kumaliziwa. Wa kwako ndio una umuhimu sana wa kumalizia, si ndio?
Hapana.
Vijana tunaotegemea kujenga taifa, nyie mnajenga usingizi. Mnatengeneza mahusiano mazuri na ndoto, si ndio? Safi kabisa baba. Kumbe saizi nakaa na kafimbo ndani kakuadhabia. Nitakuwa nawachapa viboko vingi. Najiandae kwa likofi likubwa kama la Undertaker. Pumbavu mkubwa. Mimi niamkage nyie mmelala tu na mmelaza tu na nili zenu hapo chini.
Bahati mbaya tu mama.
Watakuja kuwatoa mochwari kuna muda. Nipo hapa. Tunaongea hivi hivi masiara masiara. Kuna siku watakuja watoe kule.
Mko kwenye mafriji. Mmeganda kama samaki zile za fresh food. Haya. Nipo hapa. Ah, mabagu yetu.
Mama, leo tunakula nini?
Sema. Tunakula mawe. Ule mchanga si nilikwambia utoe pale nje?
Ndio.
Ndio, unaitikia tu ndio ndio. Kwa hiyo
Nilishindwa kutoa, nilikuwa nina test, nilikuwa busy.
ulitingwa.
Ndio.
Ulitingwa na testing.
Ndio, nilitingwa na test.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikakosa muda.
Aya, kalete hiyo test ni hiyo ya shule.
Tumefanya leo, bado hatujapokea mama.
Hamjapokea bado?
Ndio, bado hatujapokea.
Ngoja nimpigie mwalimu wako nimuulize.
Subiri mama, usimpigie.
Nisimpigie tena?
Ndio, subiri.
Si mmepokea? Kwani nikimpigia kuna shida gani?
Hakuna shida ila usimpigie.
Unataka unifanyie michezo, si ndio? Aya, test iko wapi?
Hapana. Test sijui nilipoiweka, ngoja niangalie.
Kalete test nimpigie mwalimu au ulete test hapa tuangalie.
Usimpigie, ngoja nitafute.
Katafute ulete tumalizane mimi na wewe hapa. Na ule mchanga utoe. Mabagu tu hapa magunia 7 ya mpunga. Nikijumlisha na yale mengine. Wewe Mwaso.
Naam.
3 mara 5 ngapi?
720.
Unasema?
720.
Tata baba sijasikia alichosema, sijasikia alichosema mabagu wetu, ada zangu, ada zangu. Umesema ngapi?
720.
Amerudia tena baba, amerudia tena. Amerudia tena. We ngapi wewe?
Mimi najua ni 720.
Jehova, leo ni mada kesi.
Mada kesi.
Leo ni mada kesi baba.
Mada kesi ya nini?
Leo ni mada kesi.
Hey.
Umewahi pigwa?
Hapana.
Hujawahi pigwa?
Ndio.
Leo kimekuramba.
Eh? Sasa
Sasa jiandae kisaikolojia, kimwili, kiroho na kiakili. Nitakupiga. Hivi ndo mimi ndo nakulipia ada.
ndio ni wewe unalipa.
Mimi mwenyewe ndo nataka kutoa hela pale na kuambia peleka benki za ada.
Ndio mama. Ndio ni wewe.
Au nina kichaa? Kwanza wewe ni mtoto wa nani?
Ah mama, mimi si mtoto wako, umenisahau tena.
Wewe sina mtoto taira hivyo mimi. Au mimi ndo nina kichaa? Au labda masomo yalibadilika. Ni ngapi ulisema?
Kitu kama 720.
Masomo yalibadilika nini? Nitapiga huyu mtoto nyie, nitapiga huyu mtoto.